Kumekuwa na matukio ambayo yamenyanyua masikio ya wananchi na kwa uhalisia hayakuleta taswira nzuri, ambapo jeshi la polisi liliamua kufanya operation kabambe kwa ajili ya kupambana na uhalifu huo. Matukio yaliyotokea tangu tarehe 25 mpaka tarehe 30 yalikuwa matatu. Kuanzia siku hiyo hiyo operation ilianza, ambapo operation tulilaunch kuanzia tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2020 mpaka leo alfajiri tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2020. Kosa la kwanza ilikuwa ni mauaji, lilitokea mnamo tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2020 majira ya saa 3:30 asubuhi katika barabara ya Kagera Nkanda Kasulu, maeneo ya mamlaka kata ya Nyamikitonto, kijiji cha Mgombe, wilaya ya Kasulu, ambapo wilaya hii iko ndani ya mkoa wetu wa Kigoma. Watu saba wanaodhaniwa kuwa ni majambazi wakiwa na bunduki moja iliyodhaniwa kuwa ni AK47 waliteka gari namba T 218 AEE aina ya Toyota Hiace likiwa na jumla ya abiria 11 lilokuwa likiendeshwa na Maisha Musa au kwa jina anaojulikana sana kama Kabudo, mwenye umri wa miaka 35, ni muha na dereva na mkazi wa Kabanga, ambaye alipigwa risasi na wahalifu hao kichwani na kuvuja damu nyingi zilizopelekea kupoteza uhai wake. Baada ya mauaji hayo, watuhumiwa waliwapola abiria mbalimbali ikiwemo pesa taslimu shilingi 1,195,000 na simu za aina mbalimbali 8 kutoka kwa wahanga hao. Watu wapatao watano wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wakiwa na bunduki moja inayosadikiwa kuwa ni AK47 na silaha za jadi kwa maana ya mapanga na marungu walivamia nyumbani kwa Yuda Yohana, mkulima na mkazi wa Nyachenda wilayani Kasulu, na kupola pesa taslimu shilingi 10,000 na simu mbili aina ya Tekno na kutokomea kusikojulikana. Kosa la tatu ilikuwa ni unyang'anyi wa kutumia nguvu. Tukio hilo lilitokea tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2020 majira ya saa 2 usiku huko katika maeneo ya Kamve, kijiji cha Kumtundu, kata ya Nyamidaho, wilaya ya Kasulu, kwenye barabara kuu itokayo Kibondo kwenda Kasulu. Juma Samayombe Muhaya, miaka 41, Muislamu, mfanyabiashara na mkazi wa Bukoba, akiwa na mwenzake kwenye gari namba T 889 DRJ aina ya Toyota Allion walinyang'anywa pesa taslimu shilingi 1,280,000 na simu tatu baada ya kukuta magogo makubwa yakiwa yamepangwa barabarani kwenye pori la hifadhi kati ya kijiji cha Kamve na Mvugwe walioshindwa kuyapita, hatimaye kuamuliwa kushuka kwenye gari hiyo na kuporwa mali zao. Hivyo basi, katika matukio yote matatu watuhumiwa waliopola pesa inakadiriwa kuwa ni 2,285,000 na simu za mkononi aina mbalimbali 13. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya matukio hayo na kazi iliyokuwa inaendelea na jeshi la polisi, tulianza kufanya msako wa kuwatafuta wanyang'anyi hawa na wahalifu mbalimbali. Kwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi, kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tulianza operation katika mapori yote ambayo wahalifu wamekuwa wakikimbilia kila baada ya kutenda uhalifu huo. Mpaka sasa hivi tuna jumla ya watuhumiwa 146 ambao tumekwisha wakamata, ikiwa ni pamoja na vielelezo mbalimbali. Watuhumiwa hao 146, kati yao wahamiaji haramu ni 141. Watano ni Watanzania ambao wamekuwa wakiwahifadhi wahamiaji haramu hao. Ndugu zangu waandishi wa habari, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote waendelee kushirikiana na chombo hiki ambacho ni chombo madhubuti katika kupambana na uhalifu, lakini tuendelee kushirikiana vile vile na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha Tunafanya operesheni endelevu ambayo itawafikia wahalifu mbalimbali waliojificha kwenye mapori yetu na hasa hifadhi yetu ya Makere Kusini ambayo wahamiaji haramu wamekuwa wakitumia kama maficho. Vilevile tunawaomba sana wananchi wa rika mbalimbali na wenye mapenzi mema waendelee kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya serikali kuhakikisha tunaendelea kuwafichua wahalifu. Na vile vile naendelea kutoa rai kwa watu wenye nia mbovu, hasa wahalifu wanaotoka nchi jirani ya Burundi. Wataingia lakini hawatatoka salama. Tutahakikisha tunawakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Mwisho, ndugu zangu, naendelea kuwaomba mamlaka mbalimbali zinazohusika na utunzaji wa mazingira na ulinzi mbalimbali wa rasilimali, tuhakikishe tunashirikiana kwa karibu kufanya operesheni ili rasilimali hizi ziendelee kutunzwa, kwani kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira.